Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا. أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي الجنة نعيمه وفي النار عقابه. أشهد أن لا إله إلا الله أول بلا بداية وآخر بلا نهاية. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم التقي العابد سيد المرسلين وسيد الرجال محمد أحمد الماحي الحاشر العاقب لا نبي بعده. اللهم صل وسلم عليه في الأولين وصل وسلم عليه في الآخرين. اللهم صل وسلم عليه في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم عليه في النبيين وصل وسلم عليه في المرسلين. صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب ما تعاقبت الأيام والليالي. ومن ثم أما بعد، الجمع الكريم، أمة ميمونة، أيها المواحدون، أيها المباركون، ويقول الذي على العرش تبارك اسمه المجيد: وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. Waheshimiwa waumini wenzangu, baada ya shukurani na kuziomba rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, shukurani zinaelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa neema mbalimbali ambazo anatuneemesha, ikiwemo neema ya amani, salama, afya na kila mtu kwa kona yake riziki, wasikia sana utulivu na kadha wa kadha. Rabbuna yazidu alaina ala kulla ma an'ama, Mwenyezi Mungu aendelee kutuzidisha zaidi kwa kila neema ambayo mtu anampa mmoja mmoja, jamaatin wa furada, neema ya mmoja mmoja na neema za jumla zote Mwenyezi Mungu azidumishe kwetu insha Allah. Waislamu, wiki iliyotangulia kunna wa mazilna natahaddas an ahamiyati salati alfajr. Aljumaa iliyotangulia tulikuwa na bado tunaendelea kuzungumza na kuijadili na kuonesha umuhimu wa swala ya alfajiri ambayo imekufa katika misikiti ya sasa na hata majumbani pia. Sehemu kubwa ya waumini hawaisali swala hii ya alfajiri, na hili kila mmoja ukiongea anajua kwamba kweli shekhe amesema jambo la hasa. Hutokea hata nyumba nzima mtu akisali basi ni mmoja katika watu wanane, watu 10, unaweza kushangaa anaswali swala alfajiri mmoja ndani anaswali. Wanaokwenda msikitini kwenye nyumba nzima, mtaa mzima, wanaweza wasitokee hata mmoja. Na kuna baadhi ya watu wanasali msikitini kwa sababu ya ujirani tu, yani kwa sababu ipo karibu na msikiti, basi inakuwa kama vile sehemu kwamba watanielewaje, sio kwa ajili ya Mungu, watanielewaje watu, watanionaje? Kwa hiyo anaamka kwa ajili kwamba watu wasimshtukie kwamba labda yeye ni imamu. Lakini kuna misikiti mingine hata imamu hatokei kwenye swala ya alfajiri, acha kutokea. Kuna misikiti mingine imamu amejengewa nyumba msikitini, yani sehemu katika kiwanja cha msikiti kunakuwa na msikiti kama hivi, halafu pembeni kunakuwa na nyumba labda madrasa, kunakuwa na mambo mengi. Kuna baadhi ya misikiti bado na hiyo nayo, kuna maimamu wamo ndani kabisa kwenye kiwanja cha msikiti hawaswali. Sheikh, wa in aradtum an nudhakkiruhum an nadhkurahum sanadhkurahum wahid ba'da wahid walakin la yahummuna. Hata mkitaka tuwatajie tunaweza tukamtaja imamu baada ya imamu, lakini haina umuhimu sana.
Tukianza kutajana hivyo na mimi nitatajwa kwa jambo langu pia. Tutaanza kusontana vidole hapa, hakuna atakayesimama. Kwa hivyo mengine tunasema ala al-ijmal, tunasema kwa jumla, kila mmoja ana akili timamu, kila mmoja ana tafakuri, na kila mmoja anajua sehemu yake ya dhima, sehemu ya dhima ulionayo. Kama ni baba unajua dhima ya kuwa mfano ndani ya nyumba. Kama ni baba unajua kwamba mfano wangu mimi natakiwa nikiwaambia watoto waswali, mimi ndio natakiwa niamke kuwaamsha siku za mwanzo mwanzo mpaka wanazoea. Sio wewe baba mtu unawaambia watoto waswali alafu wanakuona haumo kwenye swala, haiwezi katokea. Imamu kadhalika, unawaambia watu waswali lakini wewe hutokei kwenye swala. Haya, swala alfajiri ndio kabisa, imamu unakaa kwenye kiwanja cha msikitini hauswali. Tunao maimamu hao nyinyi mnawafahamu. Kuna maimamu tunao swala ya dhuhuri inaswaliwa, anacheza draft pembeni ya msikiti, anacheza draft shekhe, anapiga force, piga force ile mbaya, piga kete nne, tan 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 tan, pa. Anasema hapa kwamba leo hapa shekhe, nakwambia hapa na kuua leo. Imamu tena anaua watu huko wanaswali. Watu huko wanaswali msikitini, anaua mtu huko imamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo idha kunna natahaddath hadha almawdu' fala takrahanna ya hadha. Ndugu zangu, mvumilie, tunapoongea jambo hili tunaliongea kwa uchungu sana, linauma sana. Yaani kuna watu wameshika nafasi kumbe sio nafasi zao. Kuna watu wamefanya kama mtindo wa nyoka. Nyoka si mnamjua mabwana? Nyoka anaweza akamgonga mtu akamuua, lakini hamli. Yaani hana faida naye, amemgonga mtu kafa, lakini hamli. Tofauti na simba, at least akimuua mtu unasema kwamba labda alikuwa na njaa amekula, lakini nyoka hayupo huko. Nyoka pia anaweza kakaa kwenye ndimu au kwenye mwembe, hali embe, lakini anawazuia wanaotaka kula embe kwenda kuchukua embe kule juu. Kwa hiyo sisi maimamu, amekuwa imamu anazuia watu wasiswali msikitini. Nani? Watu wasiwe maimamu. Alafu waswalishi. Wala hayupo kabisa kwenye hiyo dini yenyewe. Yaani yeye yupo lakini ndio imamu wa msikiti. Kazuia huku na kule nataka. Yuridu dunya wal akhirah. Yaani anataka dunia na anataka akhira. Sasa kwa nini tusiseme kuhusu umuhimu wa sala? Wakhtarnaha as-salat al-fajr. Tukaichagua sala ya alfajiri bima laha min al-fadila, kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu ya uzito wake na mazito yaliyomo katika adhabu na yale mazuri yaliyomo katika khair. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man salla al-fajr jamaa fahuwa fi dhimmati llah, ala takfi ya hadha biqawli ar-rasul as-sayyid ar-rijal an-nabiy al-adnan, madha turid fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Unataka nani hadi aseme? Kasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, aje aseme nani? Aseme nani tena baada ya Mtume? Mtume anasema hivi, mwenye kuswali swala ya alfajiri, katika riwaya nyingine fil jamaa, katika kwa jamaa, lakini tuondoke na hii aliyeswali swala ya alfajiri, fahuwa fi dhimmatillah, huyo bwana. Unajua hii imekuwa fahuwa, ingekuwa huwa fi dhimmatillah ingekuwa nyepesi kidogo, lakini fahuwa fi dhimmatillah, ziyadatul harf tufidu ziyadatul maana, ziyadatul harf tufid. Hadhihi qaida ya hadha ahbab wa hubab ikhwanna, القاعدة تقول زيادة الحرف تفيد زيادة المعنى، كما هو تغيير المبنى تفيد تغيير المعنى. Kanuni hiyo, herufi ikiongezeka maana zimeongezeka. Kwa hiyo mtume anaposema fahuwa fi dhimmatillah, lakafa an yaqul huwa fi dhimmatillah. Huyu yani maa bil maa, yani huyu mtume anasema huyu aliyeswali swala alfajiri yupo chini ya usimamizi wa Mungu, yupo kwenye ulinzi wa Mungu, amezungukwa na ulinzi wa Mungu. Sasa almisal, khudh almisal, chukua mfano hivi. Ukisikia bana huyu bwana yupo chini ya usimamizi au uangalizi wa Mama Samia Suluhu Hassan, raisa al-fakhama al-Jamhuriyatu Tanzania, Wewe ukisikia mtu huyu yuko chini ya bana, huyu bana jamaa huyu apita hapo, yuko chini ya usimamizi wa Mama Samia Suluhu Hassan, wewe unachukuliaje hiyo kitu? Si watu wote mnabaki mna apite. Yani jambo lolote litolewe bwana, kama ni daktari atamtibu kwa principle kabisa, kama ni nani, yani kila mtu atajipendekeza, ataona kwamba kwa sababu yupo chini ya nini, ya ulinzi wa rais ama usimamizi ama uangalizi, chini ya maelekezo ya rais al-Jamhuriya at-Tanzani, ardhuna al-habiba, ardhuna al-maimuna, nchi yetu tukufu, rais wake raia namba moja ndio anamlinda huyu. Sasa jamani, kati ya raisa al-Jamhura at-Tanzani, raisatuna al-fakhama ummana wa sayyidatana man Samia Hassan wa Suluhu, pamoja na ukubwa wake wote alionao, na mtu akiwa chini ya ulinzi wake, alhamdulillah. Sasa mtu aliyeswali alfajiri yuko chini ya uangalizi wa Mungu. Allah Allah Allah, ma akrama wallahi, rawa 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 jidda. Yani jamani, raha iliyoje, uzuri ulioje, heshima kubwa iliyoje! Mtu aliyesali swala ya alfajiri yupo kwenye usimamizi wa Mungu, yupo kwenye ulinzi wa Mungu, min sabah ila almasa, yani ulinzi wake tangu asubuhi ila naamka mpaka jioni, anakuwa chini ya ulinzi wa Mungu. Fala sharrin yalqahu wala ayi khabitha, hakuna shari itakayomsogelea wala hakuna uchafu wowote na ujinga wote utakayemsogelea. Hawezi akasingiziwa jambo lolote hata na afande, hawezi akapata ajali mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ametaka, hawezi akarogwa uchawi ukaenda, hawezi, hawezi, hawezi. Shari zote wewe umelindwa na Mungu. Unataka nini ndugu yangu? Tunaposema uswali swala alfajiri, wa hadhihi salatun wahid, hii swala moja tu hiyo. Sasa unajua yanayopatikana kwenye dhuhuri wewe? Unajua yanayopatikana kwenye asri? Unajua. Wallahi law alimtum ma aqulu lakum, lau mngeyapa thamani mkayatafakari yale ambayo najaribu kuambia sasa kwa kumnukuu Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hakuna mtu ambaye tungekuwa tunatafutana mambo ya kurogana, mambo ya kuambia fulani ananionea, fulani sijui anipendi, sijui ni nini. Hivi vitu vyote tiba tungeianzia wenyewe. Yaani yule tunamvunja nguvu na shiriki yake na vijicho vyake na hasad zake kwa kufanya ibada tu. Unakuwa chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Yaani swala ya fajiri na mambo mengi. Hii tu moja mimi naona inatosha baba, tuswali. Tusali an nusalli an nusallia ya hadha, tusallini, kwa sababu ndani ya swala alfajiri ndiyo kuna salama. Salama ya siku yako. Unafungua milango chini ya uwezo, chini ya usimamizi wa Mwenyezi Mungu Tabaraka Samiul Majid. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mwenye kusali swala ya alfajiri huwa fahuwa, yani huyo yupo atamuona Mwenyezi Mungu kama anavouona mwezi wa tarehe 15 unavong'aa. Kuna watu siku ya kiyama wakifufuliwa watapitishwa vichochoroni chochoroni kwenye vichaka vichaka mpaka motoni. Hivyo hivyo. Aadhana Allahu jamia. Mungu atulinde na watu sampuli. Amin. Lakini kuna watu shekhe watasogezwa mpaka kwenye hadhara tukufu, ala hadratil qudsi, wataletwa kwenye karamu ambayo Mungu huyo hapo. Na mnajua kwamba kila mtu lazima siku ya kiyama aongee na Mungu. Yaani wama ahad minkum illa sayukallimuhu rabbuh, hakuna yeyote ila Mungu lazima amwambie. Sasa anakuambia ukiwa kwenye mazingira gani? Ukiwa kichochoroni ama ukiwa kwenye hadhara yako. Kwa hivyo kuna watu ambao wujuhu yaumaidhin nadhira, nadhira ila rabbiha nadhira. Kuna watu ambao uso zao zitakuwa zimeng'aa siku ya kiyama. Unamuona kabisa uso unametameta, kama ambavyo tunamuona mtu siku hizi akiwa mtu kwenye nafasi nzuri. Kuna mtu sasa, bwana shekhe, sasa hivi shekhe umemuona bwana nani bwana? Sasa hivi kang'aa shekhe, kapendeza bwana, mambo bwana ya kazi bwana, kazi bwana shekhe haimtupi mtu bwana.
Bwana fadha bwana. Sasa hivi shekhe sio mwenzetu yule. Kuna watu wamebadilika kwa sababu ya sehemu aliyopo. Anang'aa, anapendeza, anavutia. Nyinyi wenyewe mnamjua huyu ni schoolmate wetu, huyu ni masjidi mate wetu, huyu ni hivi, lakini kwa sasa ameng'aa, ametuzidi. Mnajua kabisa kwamba bwana unajua benki bwana, kufanya kazi benki shekhe, kuna viyoyozi, kuna macondition. Na wa shekhe, unaona jamaa sasa hivi anaita. Yaani unasema mwenyewe hivi. Sasa kuna watu siku ya kiyama watakuwa wanaita. Yaani unajua kwa sababu bwana jamaa shekhe yule. Jamaa shekhe yule ni peponi. Yaani nyie wenyewe mnaweza kukiri kwa sababu anavyoona wujuhun yauma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Tena sio tu kwamba hivyo, wanakuwa wanamwangalia Mwenyezi Mungu tabaraka simu. Oh, Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwa hao. Sasa miongoni mwa hao Mtume anasema man dawama ala salati alfajri, mwenye kudumu kuswali swala ya alfajiri ameingia kwenye hilo kundi la kumuona Mwenyezi Mungu tabaraka smuhul majid. Jamani, hivi tunapokuwa tunayaongea haya mambo huwa tunachukulia kama hadithi njoo, utamu njoo, uongo kolea, ama tunaongea tunajua kwamba hivi vitu vipo? Hapa kuna tofauti. Kuna watu naamini labda hivi vitu ni qila wal qala, kwamba labda ni porojo wasikia sana. Kama bado upo huko ndugu yangu, intabihi, zinduka, upo kwenye usingizi mbaya sana. Hiyo ndoto unayoota shekhe ni ndoto ya mauzauza. Acha, amka. Haya tunaongea shekhe ni hivi karibuni, baada ruwaida utayaona. Hivi karibuni utakufa, utayaona. Kwa nini mpaka utishwe, usukumwe na kijinga cha moto ndio mpaka uelewe? Qumu wasallu alfajr ya hadha. Jamani, amkeni mswali swala. Na kuna sababu zinasababisha wengine mswali swala alfajiri, ikiwemo watu kuchelewa kulala. Watu mnaongelea season, unabadilisha najini, sijui inaitwa najini, unakwenda ile Kaita Girl King Henintai, unamaliza unawahi ile ya kule sijui kwenye nani DSTV, unawahi haraka haraka ile ya nyingine ya huku. Yaani mpaka unasema bana hiyo hapo, yani kuna watoto shao wakikaa pale wakaambia bana hiyo, yani zina majina yake kabisa zile zimewekwa. Mimi sijui kwa kweli, lakini wanagombania remote watoto. Kwa sababu bwana wewe nani unataka kuharibu bwana, ibada hii kidogo inakaribia kuisha. Shekhe paka saa 6 saa 5 mbu pika mtu yani mpaka saa 10, saa 7 mtu anakwenda kulala. Utaswali alfajiri shoga yangu? Hauwezi. Shekhe, huwezi kuswali alfajiri umelala saa 7. Unakwenda kulala kule unakoroma tu moja kwa moja, unaamka jua limechomoza hilo hapo. Haiwezi. Na kesho na kesho kutwa yani kifurushi kikiisha shekhe, baba unapigiwa simu. Utafikiri urudi nyumbani. Yaani hawasubiri hata urudi kwamba baba una kifurushi, utapigiwa huko huko. Kifurushi kimeisha. Leo unapanga mbona movie yenyewe inaanza saa 3 inakuwaje napigiwa saa 7 mchana? Kumbe wanajiandaa mapema ili usije ukanini. Shekhe, swala za alfajiri haziswali kwa makusudi. Hakuna mtu anayeacha kuswali swala za alfajiri kwa sababu kwamba ni ngumu. La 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 wa alfu la wa ushhidu billah. Mimi nawapieni Mwenyezi Mungu, watu wote wanaacha alfajiri wanaacha kwa makusudi. Na ndio maana tulisema mtu anaacha swala ya makusudi ya alfajiri lazima adhibiwe. Hiyo no way out. Hakuna namna. Kwa sababu watu wanaacha kwa sababu hataki kuswali, adhana ameisikia anaona ngoja nisubiri kidogo nimalizie malizie kidogo dakika 5 hizi. Au mtu alilala kama hivyo amechelewa. Na kuna wengine wanachelewa kwenye mambo ya msingi, anakuwa anafanya vitu vya maana lakini bado inasababisha kuchelewa kuamka. Kwa hivyo sisi tunawakatazeni haya mabwana. Mimi kwa niaba ya mashehe nimeona niwakumbushe tena wale ambao bado ni wazito kwenye swala ya alfajiri, tujitahidi tuswali. Na ukianza swala ya alfajiri kuswali, uzuri wake unakuwa ni mgumu sana kukubali swala nyingine zikupite. Kwa sababu kama umekubali kuacha usingizi wako saa 11, utakubali adhuhuri ikupite kwa sababu tumekaa pahala kijiweni? Huwezi kukubali kwamba yani niliacha usingizi nikaja nikaenda msikitini nikaswali, au nikaamka nikaswali maji ya baridi, si nini. Sasa hivi niko hapa kwenye kijiwe cha nani cha washikaji hapa, kwenye kijiwe cha pikipiki au kijiwe cha baskeli au kijiwe cha nini cha boda nini, ndio niacha, ngoja nile msikitini, kwa sababu inakuuma. Kwa nini niharibu huu mtiririko? Ikifika alasiri hivyo hivyo, ikifika magharibi hivyo. Lakini ukiacha alfajiri unapata ile kaslan tulisema wiki iliyopita, unapata uvivu fulani kwamba bana mimi ngoja taanza kesho. Kesho ndo taanza vizuri, taanzia alfajiri kabisa. Yaani moyo shetani anakupambia kwamba anzia kesho kabisa alfajiri. Sasa hizi si alfajiri kusali, sasa hizo utakuwa kusali itasaidia nini? Kesho tena ikikupita hivyo hivyo. Sasa wewe unajua unakufa lini? Unajua wala tadri nafsun madha taksibu ghada wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut.
Kwa hiyo mabwana, mimi naomba kwenye eneo la sala ya alfajiri tukubali kwamba ni swala ina adhabu kubwa sana kwenye kuacha, hilo tukubali. Lakini pia tukubali kwamba ina fadhila nzuri sana ikiwemo ulinzi wako binafsi. Na Mtume Mwenyezi Mungu anasema inna Qur'an al-fajr kana mashuhuda, hakika Qur'ani ya alfajiri. Yani unakwenda kuswali msikitini, unasoma Qur'ani, unasoma Alhamdu, unasoma Qul ya ayyuhal kafirun, unasoma Liilaf Quraishi, unasoma hiyo Qur'ani hiyo kana mashuhuda, hiyo itakuwa ni ushahidi tosha siku ya Kiyama wa kukutetea. Ni shahidi muhimu sana mbele ya Mwenyezi Mungu kukutetea. Qur'ani ya alfajiri ni shahidi, bonge la shahidi wa kukutetea, ili Mwenyezi Mungu akusamehe, ili Mwenyezi Mungu akuachie uende katika utokane na moto. Qur'ani ya alfajiri, inna Qur'an alfajiri kana mashhuda. Yaqulu alladhi tabaraka ismuhu almajid wa anna as-sa'a atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'ath man fi al-qubur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una, astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lamu anna at-ta'ib min dhanbi kaman. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minnah wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Yaqulu sadiqul masduq wal bakhilu man la yusalla alayhi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Kuntu qad nahaytukum an ziyarati alqubur fazuruha fazuruha ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah wa tulinu al-qulub wala taqulu hujra wala taqulu hujra. Wal hadithu sahih. فأقدم إليكم هذه الخطبة بالبشرف أولا، ثم إن شاء الله بعد هذه الجمعة سنعيش بالدقيقات عديدة عن هذه الخطبة المهمة فلا تفقدنها. Ndugu zangu, hutuba yangu ya pili nawadokeza hutuba zitakazofuatia wiki inayokuja. Hutuba yangu ya pili ni dokezo, ni bashraf, ni utangulizi kwa hutuba zinazokuja huko. Kwanza naomba niseme mapema usikose. Naomba nitangaze mapema usikose. Hutuba ambayo tunatarajia kuja nayo wiki inayotangulia inazungumzia az-ziyaratul qubur. Az-ziyaratul qubur sunna allati matat au umitat ala al-kathir ma'a annaha min aham as-sunnah, min aham as-sunnah, وقد يقال على أنها من سنة مؤكدة، ولكن الكثير جهلوا عنه ولا يفعلونه إلا بالجنازة، بالجنازة بس، بالجنازة. فالخطبة الحث والترغيب على زيارة القبور. Mabwana, utangulizi wa hutuba ambayo itakuja na ndiyo hutuba ya pili kwa leo ni hutuba inayokusudia kuwaamsha Waislamu na kuwakumbusha na kuwaelewesha umuhimu na ubora na uzuri wa kufanya safari kutembelea makaburi. Sunna ambayo imeuliwa, imepuuzwa, imekufa. Pamoja kwamba ni sunna kubwa sana, ni katika sunna ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaja faida zake unapata wewe unaotembelea kaburi na yule uliyemtembelea pale kaburini. Wa min ahamiyatiha, na kwa umuhimu wa kutembelea makaburi, mpaka ni ruhusa kutembelea makaburi yasiyokuwa ya Waislamu.
Hatta qubur, hatta ziyaratu qubur ghairi almuslimin. Yani kwa umuhimu wa sunna hiyo, mpaka ni ruhusa kutembelea kaburi lisiokuwa la Muislamu. Lakini watu hawafanyi ziara ya makaburini. Badala yake ziara iliyobakia ni siku unapoenda kuzika. Kuna kutembelea makaburi na kuna kwenda kuzika. Two different types, man. Two different types. Ni vitu viwili tofauti. Pamoja na kwamba unaweza ukafanya ziara wakati umekwenda kuzika, lakini kuna ile kutia nia na kwenda kutembelea kaburi la marehemu baba, la marehemu shangazi, la marehemu mume wangu, marehemu mke wangu, la marehemu jirani yangu, la marehemu shekhe wangu. Kuna hiyo nia. Hiyo watu hawana. Hapo tukiulizana nani amefanya ziara hiyo ya kutembelea maiti, ya kutembelea makaburi kwa mwaka mzima umeisha, una wengine na inaendelea hapo. Unaweza kushangaa imepita miaka 3, 5, wengine hawajafanya kabisa. Sasa kwa sababu ina faida, Mtume anasema fa innaha tudhakkirukumul akhirah. Jamani, jamani, ala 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 fazuruha. Jamani, tembeleeni makaburi. Kwa sababu gani Mtume twende? Mtume anasema mtajikumbusha. Yani akhera kwenye akili ya watu wengi iko mbali, iko mbali sana. Ukifika kaburini akhera unaiona hapa, inakukumbusha akhera totally, yani moja kwa moja, kama umeenda kwa akili, kama umekwenda sio kwenda kuzindika. Maana kuna watu wanaenda na mavyungu, sanda, mbuzi, huwezi kukumbuka akhera Sheikh. Kwa mtindo huo ukienda kwenda kuzika mahirizi, kwenda kuchimba kuna geuka geuka, unaangalia, ukisikia choo, unataka kubunda, huwezi kukumbuka akhera kwa sababu hujaenda kwa nia ya akhera. Innamal a'malu binniyat. Nenda kwa nia ya kuijua akhera. Ukafika pale unasema hili hapa amelala tajiri fulani, alikuwa msafi, msomi, mjanja, ana mke mzuri au ana mume mwenye hivi, alikuwa na watoto hivi, alikuwa anakaa kwenye ghorofa ngapi, nyumba yake alikuwa na gari ya milioni 150. Leo mimi ambaye hata basikeli sina, nipo hai, huyu bwana yuko chini ya udongo, akala hudude, ameshaliwa na madudu. Pale kwa mtu mwenye akili unataka kufikiri kwamba yani kama huyu na nguvu zake alikuwa kiongozi, alikuwa hivi, ameletwa hapa, mimi kapuku labana kitaba gudulia simtungi, na hivi itakuwa lini? Tudhakarukumul akhira, inakukumbusha akhira. Na akhira kuna mambo mengi ya kukumbuka. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Akhira hiyo unaikumbuka kwamba la, itakuwa hivi, itakuwa vile. Mabwana, hii ndiyo khutuba kunt, khutuba mujarrab. Hapa nimegusa tu, inakuja wiki ijayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anatembelea makaburi. Hebu Mtume anatembelea makaburi, mathawabu anayo mengi, akhera anaijua sana, anaijua sana akhera, ndio anatuambia sisi. Lakini bado Mtume alikuwa anakwenda kwenye makaburi. Siku moja amekwenda na masahaba, wakawa wanachimba, afu wengine wamekaa pembeni ya makaburi. Maana ukifika makaburini huruhusiwi kukanyaga juu ya kaburi wala kukaa juu ya kaburi. Sasa nawapeni kesi, kama leo kuna maziko au kesho, uone mkienda makaburini, watu wanakanyaga makaburi, watu wanachuchumaa kwenye makaburi, watu wanakojoa makaburi. Mimi nimeshaona Sheikh, bi abi wa ummi wa ruhi wa rabbil Kaaba, wanakojoa Sheikh makaburini. Mtu anavusha mshasha, anasokota bangi kaburini. Inna, sio hivyo, kuna watu inasemekana Dar es Salaam kule watu wanakuwa warazini makaburini. Sheikh jamani, hivi haya malaana, maisha magumu haya, mnafikiri ni kweli maisha ni magumu? Nchi haiendeshi vizuri, ama sio kuna nani anatuvuruga? Shekhe, ukiyachunguza haya mambo, kwa nini sisi tuna matatizo? Shekhe, utaenda mbali sana. Yaani sisi wenyewe ndio matatizo, wala hakuna cha utawala, wala sijui chama gani kimefanyeje, wala sijui nani alikaga. Yale yote ni by the way me wasema da'il ayami taf'al ma da'il ayami taqdira kulla hin wama yughni 'anil maut dawa. Yani kuna matatizo mengine kabisa lakini hatujayaona. Mtu anakwenda kaburini anakwenda kucheka. Sikiliza mtume ashaye kucheka kaburini au sahaba yote ashacheka kaburini? Watu shekhe kule Sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu, sahabiyun jalil dhu nurain, Huyu sahaba mubasharu bil janna, yani yeye tayari ni mtu wa peponi, taarifa anayo, lakini alikuwa akienda makaburi ya Baqi. Makaburi ya Baqi, makaburi ya Baqi akiingia analia Uthman ibn Affan, analia Uthman ibn Affan, sahabiyun jalil dhi nurain, sahaba mkubwa, alladhi ishtara aljanna bimali, mtu ambaye ameinunua pepo kwa mali zake, kanunua pepo kwa mali zake, yani ameinunua pepo, kamiliki pepo, sio kwa ujanja ujanja, kwa kutoa mali. Akifika kwenye makaburi ya Baqii analia Uthman ibn Affan, na yeye mwenyewe amezikwa pale, lakini wakati akiwa hai analia Uthman ibn Affan. Masahaba wanamuuliza, ya amira almu'minin, ya amira almu'minin, madha yubikika ya amira, unalia nini? Anasema jamani, hapa man khuffifa fama ba'dahu akhafu wa aisar wa man shuddida fama ba'dahu ashadda. Analia, anasema jamani, hapa makaburini hapa mnapoona hapa, mtu yoyote hapa patakuwa pepesi kwake, ataketiliwa wepesi hapa, ametoboa, katoboa huyo, yani yaliyofuatia huko mbele yote ni rahisi, ni mepesi. Lakini mtu ambaye atapata kisago na kibano hapa kaburini, fama ba'dahu ashadda, yaliyofuatia baada ya hapo ni mitama tu kwenda mbele, ni mkongoto. Fasaufa yalqauna ghayya ghayya, yani hakuna tena sorry, no sorry man, you know, hakuna tena baada ya hapo. Unajua shekhe, ukishaona kaburini kipo kisago. Sasa watu pale kaburini tunapoendaga, kuna watu wanaadhibiwa pale kaburini. Wewe unafika pale unacheka, unapanga madili ya mademu nini, ya kuiba, kudhulumu, kufanya ule sijui nini, unacheka alafu unatukana sijui nini, yani mambo yote unayaona. Mimi nimeona shekhe. Alafu mtu ukikaa pale unatafakari, mtu anakuja tena kukufuata pale pale, umekaa zako pembeni unakuta shekhe, salamu alaykum shekhe, salamu alaykum shekhe. Wallahi shekhe, unaona shekhe lile kaburi pale, shekhe yule bana anakupigisha story, mtu unajitahidi unamwambia Mwisho paka unajikuta na umesahau, unaweza kusema bana, hey, unajua hey, mnaanza kuongea na shekhe tena, anapiga story kule. Maana mtu anakuchokonoa chokonoa, mchokochoko mchoko pweza shekhe binadamu. Sasa mtu anasema mpaka na shekhe naye anaingia kwenye kupiga story makaburini. Mtu anakufa, yani ukikaa pembeni tu hivi umejituliza hivi, anakuja kuuliza shekhe, vipi mbona mnyonge shekhe? Unaambia shekhe, si unajua watu wanazika. Shekhe, unajua hii kaburi leo shekhe tumekuja. Anaanza kupigisha story ya ile kaburi lilivyokwenda, sijui ilikuwaje, tumetoa maji, yalikuwa hivi sio nini. Hayo yote ndio tudhakirukum al-akhirah. Sasa unakuja tena tunaanza kuongea na story tena zingine tena. Sisi tutaongea huko kama imeshika, kama kuna umuhimu wa kuongea. Kwa hiyo makaburini nyewe mnajua. Mimi nishawahi kuona makaburi fulani. Na sio makaburi fulani, makaburi ya vijijini. Shekhe jamani, kama unataka kujifunza kuzika, tukajifunze vijijini. Mimi nimeshakwenda makaburi ya huku Isikizia, Urambo, huku panaitwa wapi Sikonge, na baadhi ya makaburi ya huku mpaka wapi huku. Yote niliyokwenda vijijini. Shekhe, vijijini wakati wa kuzika hakuna mtu anayesema. Wote wanakuwa ni tanch, wameguswa kabisa. Vijijini shekhe, watu kimya na ni wengi. Tena wengine hawana dini. Watu wapagani kule, lakini wametulia, mtu anazikwa pale. Mpaka mnamaliza kama ni dakika 20, 30, mnafukia, mnamaliza, mnaondoka, ndio wanarudi kule, wanakuja kula chakula, ugali, sio nini, ndio wanaaga, wanaondoka kimya kimya. Lakini mjini shekhe kumekuwa na umaarufu mpaka makaburini. Yaani mtu shekhe anakwenda kupigia story makaburini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ametufundisha hivi? Hapana. Mtume siku moja alimkuta, basi wiki ijayo sasa. Wiki ijayo urahibu bikum mujaddadan. Na kualikeni usikose wiki ijayo utapata kwa nini utembelee kaburi la baba yako na mama yako. Je, watu makaburini wanasikia? Ukienda pale wanajua? Je, wanakujua kama umekwenda? Je, wana manufaa yoyote wanayapata watu makaburini kwa wewe kwenda? Au wewe kuna faida yoyote unaipata? Kuna aya kesho tutazisema zote Sheikh, wama anta bimusmi'i man fil qubur. Mtume aliambiwa wewe huwezi ukamsikilizisha mtu makaburini. Je, maana yake ni kwamba hasikii? Na hii maana ya aya hii ni nini? Je, watu wa makaburini wanahitaji afya? Kwa sababu kuna hadithi inatuambia Mtume anasema as'alullah li wa lakumul afya. Yaani mtu ukienda makaburini katika dua zako unasema Mungu naomba unipe mimi afya na uwape watu wa hawa makaburini wape afya. Je, afya kwa makaburini nayo kunatakiwa afya? Kullu hazihi aljumaa alqadim.
Haya na mengine mengi mazuri ambayo inawezekana yakakuongezea namna gani ya kujua uzito wa kifo na kuwaheshimu waliofariki. Wiki ijayo itaanza, tutayapa airtime kwa muda ambao tutakayojaliwa. Urahibu bikum mujaddadan, naomba tusikose hutuba hiyo ya wiki inayofika, kwa sababu kila mtu ameshafiwa. Kwa hivyo hakuna anayehusika na hutuba hii. Tungekuwa tunasema mambo ya hija, wangesema mimi shekhi kwenye hija wapi bana? Mimi simo kabisa. Tungesema sijui saumu, watu wangesema mimi simo siku hizi. Lakini kufa ama kufiwa, kila mtu tayari ameshapitiwa nayo mambo na kila mtu atakufa. Kwa hiyo hutuba inakuhusu moja kwa moja. Njoo usikilize mambo muhimu sana. Mtume ametembelea makaburi, katembelea paka kaburi la mama yake ambaye alikufa akiwa bado hajawa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekuta ameenda makaburini, kaburi linachimbwa, wamezunguka. Mtume anawaambia masahaba, analia Mtume makaburini, alafu anawaambia limithil hadha fa'iddu, limithil hadha fa'iddu, limithil hadha fa'iddu. Nani ulishamuona makaburini analia wewe? Hakuna shekhe. Na ukilia unaonekana kama mjanja au unataka kujipendekeza au unatuvunga. Sasa jamaa shekhe itajifanya analia eti watu wengine bwana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.